Karibuni tena katika somo letu jipya. Leo tutaleta darsa linalosema adabu za kushindikiza jeneza. Adabu za kushindikiza jeneza. Nimeona ni vizuri tukumbushane katika somo hili kwa sababu watu wengi tunashiriki katika kwenda kuzika, lakini tunakuwa hatuna adabu ya kulishindikiza hilo jeneza. Na upo msingi wa usemi wa watu wenye busara, wanasema nafyu shay'in jumlatan min ajli adami kamali sifatihi. Hutokea kitu kikakataliwa chote kwa sababu ya kukosekana kukamilika sifa zake. Hutokea kitu kikakataliwa chote kwa sababu ya kukosekana kutimia sifa zake. Nafyu shay'in jumlatan min ajli adami kamali sifatihi. Sasa tunapokwenda kuzika, ikawa baadhi ya sifa hatuna, basi inawezekana kwa nafasi kubwa ibada yetu ikawa hatukupata vile ilivyotakiwa. Suala la kuzika limethibiti kisheria tokea kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Abasa aya 21, anasema thumma amatahu fa aqbara, thumma amatahu fa aqbara, kisha akamfisha binadamu, fa aqbarahu, na akamwekea amri ya binadamu huyo azikwe. Maana imetajwa kaburi hapo. Kwa hiyo mtu akifa anatakiwa azikwe. Sasa mara nyingi tunakosea, sehemu nyingi ya maziko tunakosea, lakini nataka kuzungumzia adabu tashyi'il janaza. Adabu tashyi'il janaza, tashyi'il janaza, adabu ya kushindikiza jeneza. Yani pale mnapolichukua sasa kulipeleka makaburini, kuna adabu zake. Adabu tashyi'il janaza, adabu ya kushindikiza jeneza. Adabu hizi ziko saba. Adabu hizi ziko saba. Kwa hiyo sisi ambao tunakwenda kuzika ni vizuri tukazingatia hizi adabu. Ni vizuri tukazingatia, kwa sababu ukikosea adabu, wanasema mtu akikosea njia huwa anapotea. Mtu akikosea njia huwa anapotea. Kwa hiyo aya tumeshaiona, hadithi zipo, hatuendi huko kwa sababu tusirefushe sana darasa likawa wengine uzito kwao MB na wengine muda. Tulieleze kwa sababu ni somo ambalo linahitaji kufahamika kwa mukhtasari. Adabu ya kwanza ni luzumul khushu'i. Luzumul khushu'i. Luzumul khushu'i, kujilazimisha kunyenyekea. Kujilazimisha kunyenyekea. Tunapokwenda na jeneza tunatakiwa tuwe ni watu wenye unyenyekevu. Lakini utakuta kuna baadhi ya watu kwenye jeneza ni watu wa kujitanua hivi, hataki mwenzake abebe. Yani kuna mtu anashikilia jeneza tokea linatoka msikitini mpaka kaburini, ameshika tu, analo tu, hataki kumwachia mtu. Na mtu akija anambia anzia mbele baba, beba upande ule baba. Lazima uwe ni mwenye khushui wakati unabeba jeneza. Na jeneza ni ibada, ni vizuri watu wakaachiana, huyu anabeba anamwachia, anachukua huyu, anachukua huyu, sio kuganda. Lakini wako watu wengine kwenye jeneza huwa hawana khushui, utamuona anakata watu, anawapanua watu, nimekuja bwana kufanya ibada bwana. Hapana, hilo ni kosa. Kwa hiyo adabu ya kwanza ni luzumul khushu'i, ni kujilazimisha mtu anayekwenda na jeneza awe ni mtu Mwenye unyenyekevu. Hiyo ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili ambayo watu wengi hatuiwezi, tarkul hadithi. Tarkul hadithi, kuacha mazungumzo yasiyohusiana na maziko au dhikri ya maziko. Tarkul hadithi, kuacha mazungumzo yasiyohusiana na maziko.
Na utaona ajabu Rahman, eti utakutana na watu wana harusi, watu wenye harusi wanatoka huku wanakwenda kule, na jeneza linatoka kule linakuja huku. Utakuta hawa watu wenye harusi hawa si wao kwenye furaha, huwa wananyamaza na wanazima mziki na wanasimamisha gari kuliheshimu jeneza. Lakini eti mtu ambaye yuko na jeneza kabisa hana habari na jeneza, mazungumzo kwenda mbele. Hii nimetoa ni mfano ambao mnaujua nyie. Unakutana na watu, driver express, dereva daladala, analiona jeneza anakuja, anasimamisha daladala yake, anazima na mziki, anashuka kwenye gari, anakwenda kupokea jeneza. Heti huyu mtu ambaye yuko na jeneza tokea nyumbani msikitini hana habari wala ashtuki, yuko kwenye mazungumzo.
Tarkul hadithi. Adabu ya pili ni kuacha kuzungumza.
Na hatari nyingine ni kwamba watu wanazungumza na jeneza mpaka makaburini, wakifika wanazungumza tu.
Nakuta mtu ana kigenge pale wanazungumza,
Mazungumzo hayahusiani kabisa.
Hiyo ni kukosa adabu ya kushindikiza jeneza. Hilo la pili. La tatu, mulahadhatul mayyiti. Mulahadhatul mayyiti, kusuhubiana na maiti. Mulahadhatul mayyiti, kusuhubiana na maiti, kuambatana na maiti, kuwa karibu na jeneza. Sasa kuna watu wengine wanaenda kuzika, badala ya wao kuwa wanashindikiza jeneza, jeneza linawashindikiza wao. Kwa mfano nafikiria watu wengi mnaujua. Yaani kuna watu wao wanatembea mbele ya jeneza, yaani jeneza liko nyuma, wao ndio wanatembea, yaani wanatangulia, utafikiria jeneza linawashindikiza wao. Mulahadhatul mayiti, mtu anatakiwa awe ni mwenye kusuhubiana na maiti, awe karibu. Unabeba jeneza linakwenda limekupita, unakuja nyuma, unaenda kuwa mbele kwa kutafuta nafasi ya kubeba, sio unakuwa mbele kwa mazungumzo na mnakwenda mnaongea mnaongea, ukiulizwa vipi unasema nishabeba bwana. Kwani kubeba jeneza ni kwa zamu, kwamba huyu atabeba hapa paka hapa, huyu atabeba hapa paka hapa, utabeba hapa paka hapa. Hata kama umebeba unaweza karudia mara 10, mara ngapi mara ngapi, isipokuwa usilinganganie tu jeneza, wacheni wenzako wabebe. Kwa hiyo mulahadhatul mayiti, kusuhubiana, kuwe karibu naye, kuambatana na maiti. Na wengine huwa wanabaki nyuma kabisa, yani jeneza linakwenda wako nyuma. Na wengine wanakuta kama njia makaburi yana njia mbili, basi wao eti jeneza litapita njia hii, alafu wao wanapita njia nyingine. Yaani unakuta ameshafika kwenye kaburi kule, yani jeneza linawakuta. Hapana, hiyo si adabu ya kushindikiza jeneza.
Adabu ya nne, atafakuru fil mauti. Atafakuru fil mauti, kufikiria kifo. Wakati ukiwa unaenda kuzika, ukiwa makaburini, katika adabu uwe ni mwenye kufikiria kifo. Sisi hatufikirii kifo kwa sababu watu tunajua eti uhai ukifa unakuwa umepoteza uhai. Kuna mtu mwingine anasema eti kapoteza uhai bana. Amekufa siku sio zake. Hizi sentesi hizi si sentesi sahihi kuzizungumza. Kafa siku si zake bwana. Nani amekwambia kuna mtu anakufa siku si zake? Nani anakuambia amepoteza jeneza? Amepoteza uhai? Sema siku zake za kuishi duniani zimeisha. Hii ndiyo kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana linafsin an tamuta Illa biidhnillahi kitaban muajjala, huwa haitokei mtu yoyote kufa isipokuwa atakufa kwa utashi wa Mwenyezi Mungu na muda aliopangiwa na Mwenyezi Mungu kufika. Basi mtu hafi mpaka riziki yake ishe. Kwa riziki imeisha. Kwa hiyo atafakuru fil mauti, kufikiria kifo. Na watu wengi tunaona kama kifo ni kitu hivi, yani huyo malakul mauti mwenyewe kila siku anamwangalia mtu mara tano. Kila siku anakucheki wewe na mimi, anatucheki mara tano kuangalia unasogea, uko wapi, ajali yako wapi. Sasa wewe kama unachekiwa na malakul mauti, kwa nini huwezi kufikiria kifo? Kwa nini usiwezi kufikiria kifo? Hatufikirii kifo kwa sababu nafsi zetu zimeshakufa kabla sisi wenyewe hatujafa. Hiyo ni adabu ya nne. Adabu ya tano, al-istidadu lahu. Al-istidadu lahu, kujiandaa na kifo. Al-istidadu lahu, kujiandaa na kifo. Mtu anayeshindikiza jeneza ili awe amezipata adabu za jeneza, yeye anayemshindikiza mwenzake awe na sifa ya kujiandaa kila wakati na kifo. Isiwe unafikiri eti wanaokufa eti wanakufa hawana akili, wanakufa eti kuna kitu wameshindwa eti kukirekebisha. Kwa ni lazima tujiandae na kifo. Lazima tujiandae. Na Mtume sasa ameshasema akthiru dhikra hadhimi ladhati. Mtume sasa anatuambia zidisheni wingi wa kumkumbuka mvunjaji wa starehe. Lazima kila wakati unajiangalia, nitakufa sasa hivi, nitakufa kesho, nitakufa kesho kutwa, nitakufa hivi. Wenzetu walifikiria kifo mpaka wakapewa wahyul ilhami wa kujua wanakufa lini. Wako maswahaba walijua mpaka siku ya kufa. Suleimanul Farisi radhiallahu anhu alijua mpaka siku ya kufa na saa ya kufa. Imrana bin Husain radhiallahu anhu alijua siku ya kufa mpaka saa, mpaka malakul mauti ataingilia mlango gani alijua. Akamwambia, huo mlango acheni, wala sikai mtu hapo, fukizieni nyumba yangu miski iwe inanukia miski. Anajua mpaka watu walijiandaa na kifo hapo. Kwa hiyo lazima iwe alistidadu lahu. Ya tano katika adabu za kwenda na jeneza ni wewe mwenye kwenda na jeneza uwe na tabia ya kujiandaa na kifo, ndio utapata thawabu barabara. Zile Mtume sasa alisema mtu akienda kuzika anapata qiratu, akiswalia qiratu ndio utazipata. Lakini vinginevyo kama wewe unawasindikiza wenzako, unajua wanaokufa wana bahati mbaya, sisi tunaobaki duniani ndio tuna bahati. Hapana, huwezi kupata malipo kwenye jeneza. Ya sita, al-isra'u bil janaza. Al-isra'u bil janaza, kwenda na mwendo unaotakiwa kisheria pamoja na jeneza. Al-isra'u bil janaza, kwenda kwa mwendo unaotakiwa kisheria na jeneza. Usiwe ule mwendo mdogo mdogo sana, wala usiwe muda wa kukimbiza, usiwe mwendo wa kukimbiza. Uwe ni mwendo ambao una nani. Kuna watu wengine wanaenda kuzika jeneza lenyewe alitulii, kuku kuku kuku, liko huku liko huku, maiti je, jamani, mnarudisha maiti. Hapana, hatutakiwi kwenda kuzika tukiwa tunamsukasuka maiti. Au nakuta watu wengine wanatembea na jeneza shekhe, mpaka wale wasindikishaji inabidi wakimbie, yaani walifuata jeneza kwa kukimbia. Mwendo uwe ni ambao unakubalika kisheria. Hiyo ya kwanza. Lakini pia hapo alisrau bijanaza ni kufanya haraka kuzika kama hakuna sababu zote za msingi. Unamvundika maiti ili awe nani? Kufanya haraka kwenda kumzika maiti kama hakuna sababu zozote za msingi. Kuna ziko sababu ambazo maiti anaweza akataahari kidogo kwenda kuzikwa. Ziko sababu zinajulikana na wanachuoni wengi wanazijua, na sisi wenyewe pia tunazijua. Zipo sababu za hivyo. Lakini ya mwisho ya saba, husnu dhanni bil mayyiti. Husnu dhanni bil mayyiti, kuweka dhana nzuri kwa maiti. Husnu dhanni bil mayyiti, kuweka dhana nzuri kwa maiti. Yaani maiti Hata kama atakuwa amekufa akiwa na pombe mdomoni, akiwa na chupa ya pombe mkononi, katika adabu ya kwenda kuzika unatakiwa umdhanie vizuri. Subhanallah. Maiti amekufa katika zinaa, katika adabu za kuzini unatakiwa umdhanie vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia dhunnu bilmuminina khaira, wadhanieni watu wema mambo mazuri. Kwa hiyo hata kama huyo mtu alikuwa anajulikana mtaani ni cha pombe, kafia ba, usiseme huyu bwana tulijua tu. Hapana, hapana, mchukulie dhana nzuri, yani muisie vizuri. Usije ukadhinia nani. Na unajua kuna watu wanadhana mbaya. Siku moja mwizi mmoja alikuwa anajua kusoma Qur'ani na alikuwa anajua tafsiri. Alikwenda kuiba mahala wakamkurupusha. Huyo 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 huyo. Sasa yule mwizi akaona akimbilia wapi, akaingia msikitini. Walikuwa wanaswali msikitini. Sasa ameingia msikitini yule bwana anakimbia huko, hana udhu wala nini, kaingia kwenye safu. Alipoingia kwenye safu, imamu akawa kamaliza suratul Fatiha wala dhalina amin. Sasa imamu anaingia kusoma asariqu wasariqatu faqta'u aydiya. Akasikia hiyo aya, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, yani mwizi wa kike na mwizi wa kiume kateni mkono wao. Yule mwizi alikuwa anajua Qur'an, akajua imamu kaniona, akatoka msikitini mbio. Kumbe imamu hajamuona wala imamu hana habari naye, anasoma aya tu, akajua imamu ameniona mimi, mbio tihu. Alimdhania imamu vibaya. Kwa sisi tunatakiwa tuwadhanie watu kheri. Siku moja tukiwa tumekaa na shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu na amjalie makazi yake peponi. Tukiwa tumekaa, akapita mtu mmoja alikuwa amezoeleka sana kwa ulevi, anayumba. Basi mmoja kati ya wanafunzi wenzetu akasema, huyu bwana atakufa na pombe. Shekhe alimwambia, yani shekhe alimuonyesha hivi, yani afunge mdomo wake, afunge mdomo. Yule bwana akakaa kimya, akasema hata kama mnamfahamu huyu bwana ni mlevi, leo umemwona anakunywa, ulikuwa naye, basi mdhanie wema, huenda leo hichi kinachomuumbisha ni homa. Leo ana homa imemzidia malaria, ndio maana anayumba. Naona wacha Mungu hapo. Lazima umdhanie maiti kheri, hata kama amekufa akiwa anazini, mdhanie kwamba alibakwa. Hata kama ni mwanaume, mdhanie kwamba mimi nadhani yule mwanamke alimbaka huyu bwana, alimpa madawa ya kulevya, alimbaka huyu. Usiseme tu huyu bwana ndio alichukua zake, utakuwa umekosa adabu ya kwenda kuzika na jeneza. Nafikiria nimeeleweka eh? Kwa hiyo hizo ni adabu saba za mtu ambaye anashindikiza jeneza. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu tukawa tunazielewa hizi ibada. Na bado tunaleta somo jingine la kueleza adabu za kuingia makaburini na kuwa kaburini, na hilo ni somo mbali. Kuna adabu mtu akiwa kaburini, tena pale panahitaji adabu zake pia. Hii tumezungumza ni mtu ambaye anashindikiza jeneza. Kwa hiyo katika kumdhania maiti vizuri ni kuto kuzungumza kibaya chochote cha kwake. Idhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mema ya maiti wenu na komeni, komeni, nyamazeni, msitaje mabaya yao kabisa. Kwa hiyo tunaishiliza hapa kukumbusha, tunakumbusha michango ya vifaa bado tunaihitaji. Jamani, hatujafika hata milioni 3. Wallahi wa billahi wa tallahi na wapia, hatujafikisha hata milioni 3. Hata hii kamera ambayo tunarusha sasa hivi darasa, hii kamera imekodiwa kwa sababu ni muda mrefu mtaona kule hatujarusha madarasa. Hii kamera imekodiwa. Na hii hapa mnaona nina simu hapa. Hii simu ndio inachukua sauti, kamera inachukua picha. Hamuoni kama ni aibu? Tunataka tupate vyombo vya kisasa. Hatuhitaji kwamba sauti ichukuliwe kwenye simu. Sauti itachukuliwa na mashine yenyewe kule. Kwa hiyo tunaomba, bado tunaomba sana tupate vifaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale wote waliotoa na awalipe wale ambao wanaendelea kutoa. Alhamdulillah, siwezi kumtaja jina, lakini kila wiki au kila baada ya wiki ya vifaa. Subhanallah, subhanallah.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kuna mtu yeye amejiwekea kila wiki, hata leo nimepokea mchango wake wa shilingi 50,000.
Acha wiki iliyokwisha, wiki iliyokwisha pia alinitumia mchango wake shilingi 50,000 pia. Na huko nyuma alishachangia. Sasa jamani, tuwe hivyo, wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika kuendesha dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi